Mara zote maswali yanakuwa ni mengi sana, unajiuliza na huenda majibu hayapatikani, kwamba nataka kuongeza productivity, nataka uzalishaji wangu katika shughuli ninayofanya uongezeke, lakini umekuwa hupati majibu, lakini labda unajitahidi kufika mapema, mbona nafika mapema ofisini, nafanya hiki na hiki, lakini mbona kazi hazikamiliki? Kuna mambo matatu ambayo nataka kushare leo yanaweza kukuongezea sana productivity. Karibu Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa ezden Jumanne. Karibu sana wewe ambaye unakuja kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe na kubonyeza bell notification ili twende pamoja, twende sambamba siku zote katika kutoa zile contents mpya zinazotoka. Nao leo hii nataka niongelee kidogo kwenye eneo la uzalishaji, productivity. Tunafahamu kwamba kwenye shughuli yoyote ambayo unafanya, kila mtu anatamani kuona kwamba siku zinavyokwenda ile ramani ya uzalishaji kazi wake inapanda juu, yani kwamba unapata zaidi, kwa sababu tunajua maeneo mengi kwamba the more you work ndio the more you earn, si ndio? Na vile wanasema kwamba asiyefanya kazi na asile, kwa maana kama hufanyi kazi na maana uzalishaji unakwenda chini, kwa hiyo bila shaka kipato pia kitakwenda chini. Sasa kuna mambo mengi sana, lakini jambo la kwanza la msingi zaidi ambalo tuko kuliangalia, hebu jiulize kila siku kwamba muda wako unakwenda wapi? Yaani kwamba kama sina muda au okay, muda ninao, mbona nimeingia ofisini mapema lakini mbona jioni imefika sija accomplish chochote? Hebu jiulize, chukua kalamu na karatasi, uandike, uanze kujiuliza kwamba muda wako hasa unakwenda wapi? Yaani wapi ambapo muda wako unakwenda? Hiki ni kitu muhimu sana cha kwanza kujiuliza. Lakini ikiwa kama unaona tu kwamba muda unapotea lakini haujui muda umepoteaje, ina maana utakuwa kwenye cycle ile ile kama yale watu ambao wanajiuliza tu, nilikuwa na hela nyingi sana lakini hata sijui zimeenda wapi. Ndio katumia lakini hajui ametumia vipi. Kisha anakuambia tu, kuna watu nahisi wanachuma ulete, unajua hivi imekuwaje hela zimepotea? Nilikuwa na 500,000 mwanangu jana tu. Chunguza muda wako unakwenda wapi. Kwa ufupi, tuko katika wakati ambao wengi tunatumia smartphones, na hapa smartphone zetu baadhi zinaweza zikatuwezesha kutambua kwamba muda mwingi unautumia kwenye nini. Kwa mfano, kuna baadhi ya application unaweza kuziweka kwenye simu yako ikawa inakuonyesha kabisa kwamba yani katika masaa 24 yale ya simu yako kwamba unapokuwa unatumia, ukija kucheki inaweza kukupa ripoti ya siku, ya wiki, ya mwezi, ripoti ya mwaka kwamba unatumia muda mwingi kwenye application gani na mida gani. Kwa kama una track let's say kwa siku, unaweza kuona moja kwa moja kabisa kwamba ni nyakati zipi unatumia sana simu. Na trust me, ukifuatilia utakuja kugundua kwamba mara nyingi sana unatumia muda katika vitu ambavyo hata sio vya msingi kabisa. Fikiria tu ni mara ngapi wewe unakaa tu labda Instagram, una scroll tu, unaangalia tu, lakini hauangalii biashara, hauangalii chochote, yani just unaangalia tu, unaangalia tu, una pass time. Ukitoka hapo unahama. Ivan ananiambia siku hizi TikTok nini, anaingia TikTok, check video fupi, achoki angaa video hata 2000. Unaingia Twitter, unaingia YouTube, huko ukiingia ndo mama yangu. Napotelea huko kabisa. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana ya kupima muda wako, sawa sawa. Lakini pia kujiepusha na kujihusisha na vitu ambavyo unajua sasa haviwezi kukusaidia, haviwezi kuzalisha chochote. Usiende kufanya vitu ukiwa una ratiba yako. Kwa hiyo kikubwa, tengeneza ratiba yako, alafu jifunze kuifuatilia ratiba yako. Ikitokea umemaliza ratiba yako kwa siku, then ruksa, unaweza kufanya jambo lingine lolote kwa sababu siku hiyo utakuwa umefanikiwa sana. Sawa sawa. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili ambalo unatakiwa kuangalia ili uweze kuongeza productivity katika shughuli zako ni kuwa na uwezo au kujenga ule uwezo wa kukataa, kusema hapana kwenye baadhi ya mambo. Tunafahamu kwamba watu wengi tunaoishi nao kuna ile feeling ya kirafiki, feeling ya kindugu. Tena sisi wa Tanzania bwana tuna ujamaa fulani ambao ni watu poa sana. Yaani Watanzania ni watu wakarimu, watu wazuri, tuko vizuri kwamba Ivan, saidia basi mwanangu kidogo kuedit hapa. Ivan anaacha kazi yake anaanza kuedit. Poa, hamna shida. Poa, anaanza kuedit. Nikamwambia si lazima mueditie nini? Au nisaidie kitu fulani. Lakini wewe ulikuwa una kazi yako unatakiwa kufanya, si ndio? Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza ni kwamba kujenga ule uwezo wa kusema hapana ni kwamba unapokuwa unajua kwamba nina kazi yangu ni muhimu inatakiwa kufanyika, usichukue kazi nyingine ambayo hii kazi nyingine unataka kuchukua haikusogezi wewe kwenye lengo lako la siku. Ina maana kama utapiga hii kazi mpya mpaka muda utakapoisha, ina maana wewe hapo ndio itakuwa imelala siku hiyo, afu kazi nyingine umepeleka. Kwa hiyo ukishakuwa na ile ratiba kama nilivyosema, ukakomaa na kazi zako, alafu ukajenga uwezo wako, brother, mimi nafikiri kwa sasa haiwezekani kwa sababu nina kazi hii hapa, nikimaliza hii nitapiga hiyo hapo sawa. Kwa hiyo jenga uwezo wa kusema no. Najua hili ni eneo gumu sana kwa sababu wengi unakuta unajisikia kabisa moyoni kwamba siwezi mimi, siwezi kwenda huko saizi na ujamaa, mimi siwezi kwenda huko, lakini Sasa nikimkatalia atajisikiaje, atanionaje? Yani ataniona kwamba labda mimi najidai, mimi naringa, sijui nini. Unaona, sio kuondoa hizo lawama, acha tu niende bwana, lakini brother, acha tu niende. Utakufa na tai shingoni Kijerumani, sawa? Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu na la mwisho ambalo nimesema kwamba linaweza likakusaidia katika kukuongezea productivity ni kujilazimisha au kuanza kutafuta muda wa kupumzika. Pumzika zaidi. Najua wengi watakwambia, oh bwana, ili ufanikiwe inabidi ufanye sana kazi, lala masaa mawili tu kwa siku, chapa kazi mzee, usi nini nini nini. Tafuta muda wa kupumzika katikati ya projects unazofanya. Kama ukifanya labda kwa muda fulani, unaweza kufanya kazi labda kwa saa moja ukapumzika robo saa, au kufanya kazi kwa dakika 90, saa moja na nusu ukapumzika labda kwa robo saa, dakika 20, ukaenda kutembea kidogo, ukafanya kitu kingine. Lakini tenga muda pia ambao utapata hata muda kidogo mchana kupumzika zaidi, ikiwezekana kulala kidogo, au pia usiku kulala kidogo mapema ili upate muda mwingi zaidi wa kupumzika. Na pia hata kwa wiki kwamba uwe unapata hata siku moja ambayo tu ya kurefresh, kukaa na familia, unapumzika, ufanye kinachoitwa kazi. Sawa sawa. Itakusaidia sana yani ile kurefresh na kurefuel your brain and your body. Ukija kurudi kwenye kazi utakuwa ni mtu ambaye yani unakuja kufanya kazi kwa nguvu sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja au nikuulize swali moja. Unafikiri mtu aliyechoka anaweza kumaliza kazi gani? Yaani mtu aliyechoka anaweza kufanya kazi gani? Kwa sababu utakuwa ile mzuka unao lakini umeshachoka tayari, ina maana huwezi hata kufanya kazi yoyote tena. Lakini utajikuta kwamba upo tu kwenye kompyuta kwa sababu akili inakwambia hii kazi nataka niimalize, lakini umechoka mwili wote, haujisikii hata yani kuendelea na hiyo kazi, lakini wewe unaendelea kujilazimisha. Matokeo yake ndio unakuta mtu amelala kwenye laptop mpaka asubuhi, anashtuka kazi iko pale pale hajaimaliza wala nini. Kwa hiyo inaanza kumpa nini? Stress kichwani. Kwa hiyo mambo matatu ambayo nimesema unaweza kuyaangalia ili kujiongezea productivity. La kwanza nimesema jitahidi sana kutambua muda wako unakwenda wapi, yani muda mwingi unapotelea wapi. Kama ni chujio, muda wako unavujia sehemu gani muda wako, sawa sawa. Na lingine, jenga uwezo wa kukataa, kusema hapana pale ambapo unaona una kitu cha muhimu unatakiwa kufanya. Usiingize ratiba nyingine wakati hujamaliza ratiba yako ya mwanzo na ya msingi zaidi. Na jambo la mwisho, tenga muda wa kupumzika. Anza kupumzika, itakusaidia sana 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 sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Ulichojifunza niandikie chini kwenye comment section, na kama una swali lolote pia just drop it right there. Usiache kulike, usiache kushare kwa mtu mwingine. Kwa wageni hakikisha una subscribe. Till next time, bye bye.